Hivi. Umewahi kujiuliza kwa nini Februari ndio mwezi pekee katika kalenda ulio na siku chache? Mwezi Februari katika kalenda ya Gregorian una siku 28 aidha siku 29. Kwa nini? Subscribe chaneli yetu, pia tutakufafanulia kwa nini Agosti na Julai ni miezi inayofuatana na ni miezi ambayo ina siku 31. Jumamosi Februari 29 mwaka 2020. Kama ulizaliwa tarehe kama ya leo, mara yako ya mwisho kusherehekea siku yako ya kuzaliwa, aidha tarehe yako ya kuzaliwa kihalali, ilikuwa mwaka 2016. Mwaka 2017 haikuwepo tarehe 29. Mwaka 2018 vile vile haikuwepo tarehe 29. Na mwaka 2019 tarehe 29 mwezi Februari haikuwepo. Ni mwaka huu 2020 ndio tunaipata tarehe 29. Kalenda tunayotumia, Februari huwa na siku 29 kila baada ya miaka mitatu. KyataOnline, karibu tukufafanulie kwa nini Februari huwa na siku 28 au 29. Februari ni mwezi ambao unajulikana magharibi, mashariki ya kati hadi mashariki ya mbali kama mwezi wa wapendanao. Ni mwezi ambao kila ifikapo Februari 14 huadhimishwa sikukuu ya wapendanao. Ili kufahamu kwa nini Februari una siku chache, kunatakiwa kufunua vitabu vya historia ili tuelewe kwa nini, ni kitu gani kilichopelekea, aidha ni kitu gani kilichosababisha mwezi Februari kuwa na siku 28 au siku 29. Kusoma historia kuna umuhimu wake. Vitabu vya historia vinatuonyesha kuwa sababu kuu iliyopelekea mwezi Februari kuwa na siku 28 aidha 29 ni wivu. Ni wivu aliokuwa nao jenerali wa Kirumi anayejulikana kwa jina la Gaius JuliusCaesar. Sio wivu wa mapenzi, ukizingatia kuwa mwezi Februari ni mwezi ambao huadhimishwa sikukuu ya wapendanao. Gaius JuliusCaesar alikuwa akimwonea wivu mwanaye wa kiroho kwa jina la Caius Octavius Thurinus mwaka 63 kabla ya Yesu Kristo na kupewa jina la Kaisar Divi Filius Augustus alipofariki Agosti 19 mwaka 14 kalenda ya sasa. Kabla ya Kaisar, kalenda ilikuwa ikifuata mwandamo wa mwezi. Mwaka ulikuwa na miezi 10 na siku 61. Mtaalamu wa sayansi ya sayari ya Kaisar alimshauri jenerali huyo kutumia kalenda ambayo ingetumia jua. Mtaalamu wa elimu ya sayari wa Kaisar alimshauri jenerali huyo kutumia kalenda ambayo inafuata jua. Kalenda hiyo ilikuwa na urahisi wa kuhesabu muda kwa kutenganisha misimu. Kalenda hiyo ilikuwa na miezi 12. Ubabe haujaanza leo. Walikuwepo wababe wengi katika dunia hii. Jenerali JuliusCaesar aliondoa siku moja Februari na kuiongeza katika mwezi wake Julai. Mwezi Julai unatokana na jina la jenerali huyo wa Kirumi Julius Caesar. Hivi Filius Augustus, mrithi wa Julius Kaisari, alihoji kwa nini mtangulizi wake aliongeza siku moja katika mwezi uliopewa jina lake. Naye alichukua uamuzi kwa kuwa alikuwa na madaraka. Alichukua siku moja Februari na kuiongeza katika mwezi wake Agosti na kufanya mwezi huo kuwa pia na siku 31. Katika kalenda ya Gregorian, Februari ilikuwa na siku 30, ila baadaye mwezi huo ulijipata na siku 28 baada ya Julius kuchukua siku moja Februari kuiongeza kwenye mwezi wake ambao ni Julai na kuwa na siku 31. Na mrithi wake ambaye ni Augustus naye alichukua siku moja Februari ambayo tayari ilikuwa na siku 29. Alichukua siku moja Februari, Februari ikabaki na siku 28. Siku moja ile ya Februari akaiweka kwenye mwezi wake ambao ulikuwa na jina lake Augustus, aidha mwezi wa 8 ambao unajulikana kama Agosti, ukawa na siku 31. Naomba chai yangu imepoa. Imepoa, sio chai tena bwana. Ila usisahau kusubscribe channel yetu.